Alikuwa amesimamia hao watu.
Kaunti ya Homabay imezindua mtandao wa kijamii utakaopiga jeki maslahi ya vijana katika uongozi kabla ya kongamano la mwaka huu la ugatuzi. Mtandao huo kwa jina The Ugatuzi Wall unatumika kupitia ukurasa wa Google Forum. Unatoa nafasi kwa vijana kutoka kaunti zote 47 kutuma mapendekezo kwa serikali za kaunti kuhusu namna wangependa kuhudumiwa. Maoni hayo pia yatakapotumwa yatakusanywa na kuwasilishwa kwa baraza la magavana ambalo kisha litatuma maoni hayo kwa kaunti husika. Mtandao huo umezinduliwa kupitia ushirikiano wa shirika la Shofco. Akihutubu kutoka ofisini mwake, gavana wa Homabay Gladys Wanga anasema mtandao huo utafanikisha juhudi za kuhusisha sauti ya vijana katika uongozi.
Akech, you are in the lens.
This year's Devolution Conference that will be held here in Homabay this very month from 12th to 15th has a theme on inclusivity, on equity, and on social justice, devolution for the people and for prosperity, which means that we are leaving no population behind. And those populations include young people whose voices are not just to be heard, but also to be acted upon.
The data being collected here, it is going to push the agenda of the side event held at the Devolution Conference during the Good Governance Day on 13th of August by Shofco. So mine is to tell you thank you and also to encourage youth across the country to feed in their feedback through the digital platform provided. We are having our strategy team working on the full data collected. The full data collected will be shared by the Council of Governors as a youth communique. And also after the devolution, we will filter the data per county and represent it to various county governments.
Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba mahakama imelalamikia